Askari wa Sudani Kusini zaidi ya 150 wameripotiwa kuvuka mpaka na kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwishoni mwa wiki jana katika tarafa la Aru mkoani Ituri, mashariki mwa nchi hiyo. Thomson Unjibatangalo William akiwa mkoani Ituri, ripoti yake inaangazia zaidi.
Ni zaidi ya juma moja sasa Sudani Kusini ikionekana kuvunja sheria zinazolinda na kukinga mipaka. Katika usultani wa Kaliko Omi mkoani Ituri tarafani Aru, askari wa Sudani Kusini wanaokadiriwa 150 walivuka mpaka na kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiulaini laini tangu tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Waliingia katikati mwa eneo muhimu la kibiashara la Kameru ya pili, kitongoji cha Kaliko Omi tarafani Aru. Askari hao wa Sudani Kusini walifyatua risasi nyingi hewani na kuzorotesha usalama wa wananchi eneo hilo, kama wanavyosema raia hawa.
Kwa majina naitwa Gaspari Kitumaini Kashoko. Antuka huku kwetu tunashangala sana, basoda ya Suda bako banakuya banaiba bitu, ngombe, mbuzi, bata, kuku, banaiba banabeba na kupiga watu ovyo ovyo na banarudi. Ninalomba msaada antuka gouvernement ituchungie mipaka sana.
Nilikuwazika wakati wasoda wa Suda walifika huku wakabaka wasoda wanakuwa huku wakabaka watu wote, ndio maana tunakwazika na ile hali. Ndio walipiga masasi sana.
Hali hii imemgusa mbunge wa kijimbo Antoine Mopepe ambaye ameiomba serikali ya Kinshasa kuzidisha ulinzi wa mipaka yao. Mbunge huyo aliongeza kwamba kwenye mpaka wa Kongo na Sudani Kusini, ila pia mpaka wao na Uganda kupitia Aru mkoa wa Ituri, hali siyo nzuri. Akizungumza na vyombo vya habari Jumapili Agasti 18, mbunge huyo alisema idadi ya askari wa Kongo FARDC inabidi iongezwe na kuzidishwa mipakani. Kwa siku tatu walizoingia Aru, askari wa Sudan walikamata raia 11 wakiwemo Wakongomani wawili na wakimbizi wa Sudani Kusini waliomo nchini DR Congo. Vyanzo vya habari hueleza kwamba kati ya wananchi waliokamatwa wanne bado mpaka sasa wanafungwa Sudani Kusini, wengine waliachwa huru masaa kadhaa ya siku ya tukio hilo. Bertin Dunia Batandi ni mwanamemba wa mashirika ya kiraia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sisi sawa vile wapastere, sisi tuko acteurs wa société civile, tuna regretter sana na tuna hofu sana kuona Kongo yetu au nchi ya Jamhuri wa Demokrati ya Kongo inakuwa sa vile kiwanja ya kabumbu, sababu kiwanja ya kabumbu njo kila mtu anaingiaka kwa kucheza mpira. Hapo tulikuwa na problema hapa kwa Est, Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri kwa kuona wa Nyarwanda wa M23 na wa Ugande wanaingia kiolela na kuanza kusababisha usalama mdogo kwa mashariki ya Kongo. Basi de Sudanais balifika mpaka mwinchi ya Kongo Aru na kuanza kupiganisha population na walibeba watu na walibeba population mpaka hivi hatuyajua swali ya wale watu wako namna gani. Sasa tujue ni mambo gani inayopitikana katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kongo.
Mwanaharakati huyu Dunia Batandi aiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzidisha ulinzi wa mipaka.
Peut-être gouvernement banabakia kimya sababu ile insécurité hayafika Kinshasa, lakini hapo sisi wenye kuishi mwa hii eneo ambao huko insécurité tunateseka sana na population inateseka sana. Hata tuko période ya watoto wanataa enda kwa masomo, sisi sawa vile population tuna hofu, tukajiulize sasa watoto wataenda shuleni namna gani wakati insécurité inaingia katika mwingine yote mzima. Serikali ya Kinshasa iangalie gisi ya kuleta usalama katika Est ya Kongo, sababu hapa tunateseka sana, population inateseka sana.
Udhaifu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kulinda mipaka yao baina na nchi jirani za Uganda na Sudan Kusini kunafanya hali ya usalama kuzidi kuwa mbaya tarafani Aru, wananchi walisema.
Naomba gouvernement tulindie sana mpaka.
Zaidi ya wakimbizi 55,000 toka Sudani Kusini hupatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na hayo, mashirika ya kiraia hushangazwa na kitendo cha askari wa Sudani Kusini kuja kufanya vitendo vya ujeuri na ukatili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati uhusiano ni mzuri kati ya mataifa yao.
Basudane bako nakuya huku kwetu na baréfugiés babo banakula mzuri, bananawa, banakula, banasoma, lakini Kwetu banasumbuka, me tunaenda jishangala hapo njo bako nakula iko samali ya Kongo ya huku kwetu. Najiuliza sasa njo vya hivi.
De notre part, ma société civile, ibi benye bako banafanya masudane, ningelomba gouvernement, ningeomba gouvernement yetu ifukuze ba réfugiés soudanais batoke mwinchi yetu vraiment.
Kama FARDC nashindwa na sécurité, baende balete bale bazalendo ba ku Sud Kivu bakuye batusaidie kwetu.
Tarehe 20 Juni, wakati wa sikukuu ya mkimbizi ulimwenguni, UNHCR ilitoa takwimu ya wakimbizi wa Sudani Kusini waliomo nchini Kongo ambao kwa miaka 8 sasa wakihudumiwa vizuri. Wakimbizi hao hupatikana katika makambi ya Ituri na Haut-Uele. Wengine wao huishi pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya familia pokezi. Wakati wa Sudani wakihudumiwa vizuri, hii leo zaidi ya milioni 1 ya raia wa Kongomani wakimbizi wa ndani wameanza kufa kwa njaa na kukosa huduma nzuri makambini katika mkoa wa Ituri. Watoto wadogo, wazee na walemavu hupatwa na magonjwa ya utapiamlo. Wenyeviti wa kambi za wahami hupendekeza kurejeshwa kwa usalama tosha katika vijiji vyao kama vile suluhisho ya kudumu. Mkoa wa Ituri una takriban 1,300,000 za wahami wa kivita, raia wa Kongomani kutoka maeneo mbalimbali waliokimbia vita maeneo hayo. Wakongomani hao waliokimbia machafuko ya vita makwao hupatikana ndani ya makambi zaidi ya 60 zikiwemo sita zilizo pembezoni mwa mji wa Bunia. Kambi ya Kigonze, wakimbizi hawapati misaada tangu Aprili mwaka wa 2023. Kambini humo watu nane hupoteza maisha kila mwezi na 250 hupatwa na utapia mlo kutokana na njaa, amesema Bwana Papi Francis, mwenyekiti wa kambi. Katika kambi ya Mongbwalu pia zaidi ya watu 22 walikufa kwa njaa tangu mwezi Aprili mwaka huu wa 2024. Jumatatu hii Agosti 19, wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya misaada ya kiutu, mratibu wa kitengo hicho cha Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Bruno Lemarquis amelaumu visa vya mauaji ya raia wa Kongo na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa nchini humu. Amesema wafanyakazi wao sita waliuliwa na 11 kutekwa nyara kati ya mwezi Januari hadi Juni mwaka huu na gari zaidi ya 200 kuchomwa moto. Raia 630 Wakongomani wameuliwa kikatili kwa kipindi hicho cha Januari hadi Juni katika tarafa za Mambasa na Irumu mkoani Ituri na huko Beni na Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Lemarquis analaumu ukimya wa Umoja wa Mataifa kwa yanayotendeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.